Hujambo na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel, na kama kawaida upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye rafiki yangu Bwana Pasco Daudi, na sote kwa pamoja tutajiunga nawe kuangalia japo kwa mtupo wa macho katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwa juma hili, yani lesoni.
Pasco Daudi.
Na nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji kwamba juma hili tupo katika juma la mwisho kabisa la lesoni yetu, hivyo hakikisha unanunua lesoni nyingine na kuhakikisha kwamba tuko pamoja bega kwa bega katika lesoni mpya inayokuja. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tazama katika muda huu tunapoenda kuchunguza mwongozo wa kujifunza Biblia, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe. Mbariki mpenzi mtazamaji katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, juma hili tuna kichwa kinachosema kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo 18 fungu la kwanza, nalo limeandikwa: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Na ndugu mpenzi mtazamaji, katika lesoni hii ya masomo ya mfululizo wa masomo 13 tumekuwa tukiangalia mambo tofauti tofauti ya kiunabii. Tumechunguza nyanja mbalimbali, tukaanza kuanzia mwanzo wa vitabu vya Ufunuo na Daniel mpaka hata mwisho. Lakini pia tukaangalia hasa kuhusu ujio wa Kristo mara ya pili, na tukaangalia nini, matukio gani, utaratibu gani wa matukio, series gani ya matukio yatakayofuata kuelekea ujio wa Kristo mara ya pili. Tukaangalia tukaona kutakuwa na tangazo la sheria ya Jumapili na onyo kali juu ya wale watu ambao watakuwa kinyume na sheria hiyo, na tukagundua kwamba hawa watu ambao watakuwa kinyume na sheria hiyo watapitia mateso ambayo hayajawahi kuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Lakini tukagundua kwamba kuna heri ambayo inatolewa kwa watu wa Mungu. Wale ambao wataamua kutoishika sheria hii ya Jumapili na sanamu hii ya mnyama na kudumu katika muhuri wa Mungu na kubaki katika amri 10 za Mungu kama Mungu anavyohitaji, kwamba kuna heri kwao. Na jambo zuri ni kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki cha mwisho ambacho tunaelekea katika kufungwa kwa mlango wa rehema, Mungu ameahidi kuwa na watu wake, kwamba tutapitia katika shida zote hizo ambazo ziko mbeleni na zingine zimeshafika sasa, lakini yeye kamwe hatatuacha. Na mimi na Bwana Pasco tutaangalia katika juma hili vizuri kuangalia namna gani tunavyoweza kulifunga hili somo letu tunapoenda kufunga kitabu chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo hii. Na tutakuwa na mada kadha wa kadha. Tutakuwa na kujiandaa kwa ajili ya zama ya mwisho, lakini pia mada nyingine tutaangalia katika kuifahamu kweli, na pia tutaangalia katika mada nyingine ambayo ina kichwa kinachosema matengenezo yanaendelea, lakini pia tutaangalia mwana kondoo aliyechinjwa, na tutakuwa tukiangalia mada nyingine inayosema utukufu wa Mungu unaijaza nchi. Lakini tunapoanza, na tamani tuanze na mada kujiandaa kwa ajili ya zama ya mwisho. Bwana Pasco, kujiandaa kwa ajili ya zama ya mwisho ni nini ambacho tunakipata hapa?
Naam. Nashukuru sana Bwana Tossy kwa swali zuri.
Na
Kama mada yetu mwanzo inavyosema kwamba kutekelezwa na utukufu wa Mungu, uhusiano wake pamoja na hii mada ya kujiandaa kwa ajili ya zama ya mwisho.
ya mwisho.
Nini maana ya kutekelezwa kwa utukufu wa Mungu? Anaposema kutekelezwa, maana yake ni kuhitimishwa. Kuhitimishwa kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu, ambapo sasa anatuleta katika Ufunuo sura ya 18 mstari ule wa ngapi?
Ule wa kwanza. Anasema kwamba kuna mambo matatu hapo ambayo yametajwa ambayo nataka nikayawianishe na hii mada ya kujiandaa kwa ajili ya zama ya mwisho.
Ya mwisho.
Anasema kwamba baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Kuna mambo matatu hapa. Kuna malaika, kuna nchi ikaangazwa, kuna mamlaka kuu na kuna utukufu wake. Neno hapo lililotumika malaika ni maana ya mjumbe. Kimsingi kazi ambayo tunaifanya ya injili ilitakiwa ifanywe na nani? Na malaika watakatifu.
Ni
Lakini neema ya Mungu ni kubwa sana, ikabidi mpaka atuishe, yani atuhusianishe hata sisi tulio wa dhambi tuweze kuifanya nini hii kazi.
kazi.
Kwa hiyo ni kiwango cha upendo wa Baba ambacho kiweze kufanyaje kikapimika. Lakini pia anasema kwamba anakapewa nini? Mwenye mamlaka kuu. Neno hapo lilotumika mamlaka kuu ndio lile lilotumika katika Mathayo 10 mstari wa kwanza kwamba nimewapa mamlaka, nendeni mkafanye, nimewapa mamlaka ya kukanyaga hata nyoka na nge. Kwa hiyo ile tumepewa mamlaka. Kwa hiyo ile injili ambayo itaambatana na ile neno nini? Mamlaka. Kwa hiyo tumepewa mamlaka ya kuvunja hata nguvu za giza. Ndio maana tumepewa nini? Tukaiangaze nuru kwa ulimwengu.
Kwa
Lakini anazungumza kwamba nchi ikajazwa na utukufu wake. Anapozungumza utukufu wake anamaanisha sifa ya Mungu. Utukufu ni sifa ya nani? Ni sifa ya Mungu.
ya Mungu.
Ukisoma Isaya 6 mstari wa 3, wakati Mungu amemtokea Isaya katika maono, katika njozi.
Maono.
Kuna wale malaika watatu ambao walikuwa ni maserafi, walikuwa wakiimba mtakatifu, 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 nchi na vyote vijazavyo vimejazwa kwa nini?
Mtakatifu.
Kwa utakatifu wako. Kwa hiyo kumbe utakatifu ni sifa ya Mungu. Kwa hiyo hapa anatupeleka katika kipindi kile ulimwengu utakapoangazwa kwa sifa ya nani? Kwa sifa ya Mungu.
Ya Mungu.
Na sifa ya Mungu inazungumziwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 14. Anasema kwamba na habari njema ya ufalme itahubiriwa kote ili iwe kama ushuhuda kwa nini? Kwa mataifa.
Kwa watu wote.
Kwa hiyo kinachozungumziwa pale ni ushuhuda, injili ambayo inaambatana na nini? Na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Na ndio maana tunasema kwamba huyu malaika wa sura ya nani, wa Ufunuo sura ya 18 anakuja kutia nguvu kwenye ujumbe wa malaika watatu. Ina maana kile ambacho kilikuwa kimepelekwa kwenye ujumbe wa malaika watatu, sasa hivi tunahubiri tu kwa kupapasa. Ila atakapokuja kutia huyu nguvu, pale ndipo ulimwengu utaonyeshwa sifa kamilifu ya nani? Ya Yesu Kristo na tabia ya Mungu yenyewe. Na hapo ndipo tutakuwa tumefanya ile injili ambayo itakuwa sawa na nini? Na ushuhuda ambao tutaidhihirisha kupitia ushuhuda wetu. Lakini sasa kwa nini kujiandaa kwa ajili ya zamaa ya mwisho? Hapa anatuleta kwenye fungu la Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza anasema hivi: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Na hapa Paulo alikuwa ananukuu kwa Yesu Kristo kwamba kwa habari ya saa na siku ile hapana fanyeje aijuae. Inasema kwamba maana nyinyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hamo gizani hata siku ile wapate kama mwivi. Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wale wa giza. Hapa Paulo anazungumzia makundi mawili ambapo sisi tutachagua tutakao upande gani. Anazungumzia kwamba kuna wale watu ambao Bwana au siku ya Bwana itawakuta wapo katika giza, na maana hawatafahamu. Wakati wanatangaza amani amani, ndipo Bwana atafanyaje? Atakuja kama mwivi. Lakini sisi anasema kwa kuwa sisi ni wana wa nuru, haitakiwi ile siku itukute katika nini? Katika giza.
Katika giza.
Na hapo ndipo tunapata umuhimu wa kufanyaje? Wa kukesha, kujifunza maandiko, ili siku ile itakapokuja isitukute katika giza, kwa sababu Kristo aliainisha ishara zote ambazo zingetangulia ujio wake. Hizo ndizo tutakuwa tujifunze na tuziangalie katika ulimwengu wa sasa. Je, hiki kilichozungumzwa ndipo kipo, ili tujue kwamba ukaribu wa siku ile umefanyaje?
Umekaribia.
Umekaribia. Katika maandiko matakatifu kuna makundi mawili hapa ambayo yanaelezewa. Kuna kundi moja ambalo nitasoma nukuu hapa, inatoka kitabu cha kuna nukuu hapa inatoka Testimony Volume 9, ile paragraph nani ule ukurasa wa 28 nasema hivi, volume 8, volume 9, ukurasa wa 28 toleo la mwaka 1909 inasema hivi: niliona miali mikubwa mno ya moto ikianguka miongoni mwa majumba mazuri na kusababisha uharibifu wa haraka na makao hayo.
Volume 8. Ah, okay.
Nikasikia mtu mmoja akisema, tulijua kuwa hukumu za Mungu zilikuwa zinaijia dunia, lakini hatukujua kama itakuwa haraka hivyo. Wengine kwa sauti zenye maumivu makali wakasema, mlijua kwa nini basi hamkutuambia sisi hatukujua? Kwa hapo tunaona kuna makundi mawili yanasema kwamba kundi la kwanza, ina maana ile kundi lilikuwa limejifunza maandiko matakatifu, lilijua kabisa hukumu za Mungu zitafanyaje, zitakuja, lakini linakiri kwamba hatukujua kwamba itakuwa kwa haraka kiasi hiki.
Zitakuja haraka kiasi hichi.
Lakini kuna kundi jingine linalalamika, linasema kwamba kwa nini mlijua? Mlijua kwamba zitakuja hizi hukumu haraka, lakini kwa nini hamkutuambia sisi hatukujua? Hatukujua, zimekuja ghafla, hatukufahamu kwamba kama zitakuja. Kwa hiyo hapa ni wito hata kwa sisi ambao tunaifahamu kweli, na ndio maana tunaasa sana wanaoyapata haya masomo wajaribu kuyashare kwa watu, kwa sababu kuna kundi jingine litakuja kutulalamikia siku ya mwisho.
Amen.
Tulifahamu, lakini sisi matendo yetu yakuendana na kazi zetu, ndio maana tunaungua na moto. Lakini kuna wale wengine wanakuja wanapata adhabu, wanasema kwamba hatukujua, si ndio? Lakini kuna kundi jingine linatajwa katika Isaya sura ya 25 mstari wa 9. Kama unaweza ukalipata unaweza ukalisoma Isaya 25 mstari wa 9.
Isaya
Isaya 25 mstari wa 9.
25 fungu la
9. Isaya 25 fungu la 9.
Neno la Mungu linasema,
Na
Hawatakunywa divai pamoja.
25:9, 25, 25.
25, okay, 25, nasoma 24. 25:9 imeandikwa, katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na atushangilie na kuufurahia wokovu wake.
Hai, hilo ni kundi ambalo litakaa katika ushindi, litasimama katika sehemu ya ushindi. Kwa hiyo hapo ndipo tunapata umuhimu wa kujiandaa na zamu inayofanyaje?
Inaokuja.
Inayokuja. Kwa hiyo tunajiandaaje? Ni kujifunza maandiko. Kuangalia ile Kristo ambaye alitabiri kwamba yatakuwepo, ndio tujifunze kwayo. Tulinganishe na unabii unasemaje. Hapo ndipo tutakuwa tukimsubiri Bwana kwa tumaini kubwa na kuwa kundi ile ambalo litasema hakika ndiye Bwana tulikuwa tukimngojea.
Asante sana, asante sana Bwana Pasco.
Yeah.
Bwana Paulo anatusihi kwamba tusilale usingizi kama wengine wanavyofanya.
Yeah. Yeah.
Hili linamaanisha nini kwa sisi katika kipindi hiki cha mwisho?
Anaposema tusilale usingizi, pia tunaweza tukatumia kile kisa cha wanawali 10 wapumbavu na wanawali 10 wenye wanawali watano wenye busara na watano wenye wapumbavu, si ndio?
Wapumbavu.
Yani anapozungumzia hivyo anakwamba kwamba wote walilala katika usingizi, ila kuna wachache wao walikuwa na hekima. Walikuwa na hekima kwa nini? Walikuwa na mafuta ya ziada kwenye taa zao. Lakini kuna wale ambao wote tutalala usingizi, lakini tunatakiwa tuwe na mafuta ya nini?
Yes.
Mafuta ya ziada ambayo nani? Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tutampataje? Ni kwa kupitia maombi mengi na maombi ya dhati na kujifunza maandiko, kukesha. Yaani ndio salama yetu. Kwa hiyo tutakapolala usingizi kabisa, itakuja wakati wa kilio cha usiku wa manane, tutaamshwa, tutakuta hatuna mafuta kwenye taa zetu. Tutatoka kwenda kuyanunua, tutakuta mlango umefanyaje?
Mafungo.
Umefungwa. Lakini kama tukilala kwa hekima, tukiwa na mafuta ya ziada, tutalala vizuri na tutaamka, tutajua kwamba hakika huyu ndiye bwana harusi tulikuwa tukifanyaje?
Tukimgoja.
Tukimngojea.
Natamani nisome nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Testimonies for the Church volume 8 ukurasa wa 28. Mama White anaandika, sisi tunaoijua kweli tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya kile ambacho kitatokea duniani hivi punde kama shani kubwa. Ndugu mpenzi mtazamaji, yawezekana ulikuwa haujui lolote au ulikuwa hujui ukweli wowote, sasa umepata kujua ukweli. Mungu anatusihi kwamba tusilale usingizi. Unapojua ukweli, usibaki nao tu wewe mwenyewe. Waambie watu, waeleze juu ya ujio wa Yesu Kristo, waeleze juu ya namna ambavyo tumekaribia sana na nyumbani. Hivyo watu waamke na wasilale tena usingizi. Kuifahamu kweli. Kwa ufupi, Bwana Pasco, unaweza kusema nini katika mada hiyo?
Kuifahamu kweli inaweza ikapatikana katika kitabu cha Yohana 7:17. Kristo aliwaambia hivi, nanyi mtaifahamu kweli nayo itawafanyaje? Itawaweka huru.
Itaweka huru.
Kweli inatuweka huru kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye dhambi. Ina maana mwanzoni, ndio maana anasema kwamba katika nyakati za giza Mungu alikuwa akijifanya kama nini? Haoni, si ndio?
Haoni. Yeah.
Lakini sasa kwa sababu sasa hivi nuru imetuzukia, ni lazima tuenende katika manini?
Ndio. Yeah.
Mapenzi yake. Kwa hiyo anaposema kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru, anamaanisha kwamba tutautambua ukweli na huo ukweli utatuweka huru ili kuchagua kipi tutakachofanyaje, tutakachokitumikia, si ndio? Na ndio maana hata ujumbe wa malaika watatu unakuja ukionya nini? Ulimwengu juu ya kupokea alama ya nini? Alama ya mnyama. Ule ni ukweli kwamba kuna wakati alama ya mnyama itashurutishwa kwa ulimwengu mzima. Lakini kwa nini Mungu anatupatia nafasi ya kuitambua kweli? Anatupatia nafasi ya kuitambua kweli ili tufanye maamuzi. Ni kama alivyokuwa ameambiwa nani? Hawa. Aliambiwa kwamba ule mti ni wa ujuzi wa mema na nini?
Na mabaya.
Mabaya. Siku ukiula ule mti hakika utafanyaje? Utakufa.
Utakufa.
Hii ndio kweli ambayo Mungu alimwambia Hawa. Kwa ile Hawa ilikuwa amepewa uhuru yeye wa kuchagua. Alijua kabisa kwamba hapa nikichagua kwamba ni kila haya matunda ya mti, Mungu alisema kwamba nitakufa.
Utakufa.
Lakini alichokifanya alitilia mashaka ukweli wa nini? Wa neno la Mungu, akaamini uongo wa nini? Wa nyoka.
Shetani.
Kwa lengo la Mungu kutupatia kweli ni kutupatia uhuru sisi wa kuchagua ni nani ambaye tutamtumikia. Si ndio?
Asante sana, asante.
Kuna nukuu hapa inasema Great Controversy ukurasa wa 588 inasema hivi: na Marekani hatimaye itaongoza katika shinikizo hili la kimataifa kwa njia ya mafundisho mawili ya uongo, kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili. Shetani ataweka watu chini ya madanganyifu yake. Kwa hiyo hapa tunaona kwa nini anauianisha hii kweli na uongo ambao unaelekea katika siku za mwisho. Anasema kwamba kupitia mafundisho mawili shetani ataunganisha ulimwengu mzima kuiasi amri ya Mungu. Anasema kwamba fundisho la kwanza ni kutokufa kwa nafsi, ambayo tumelizungumzia katika masomo yaliyopita. Ukishuka hapo chini unaweza kuyaona. Kutokufa kwa nafsi yaani fundisho la umizimu, lakini pia la pili utakaso wa nini? Wa siku ya Jumapili kama siku ya nini? Ya ibada. Sasa kwa nini sisi kazi yetu ni kufunua ukweli kwamba ni uongo gani uliofichika nyuma ya mafundisho, na mtu atakapoyafahamu haya mafundisho uhuru utabaki kwake, achague kama atakubali haya mafundisho ya uongo au ataamua kuifuata nini?
Wataacha.
Kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia mafundisho mawili, mpenzi mtazamaji, ndicho kitakwenda kusukuma ulimwengu kwenye Sheria ya kitaifa ya Jumapili, fundisho la umizimu. Na tunaona sasa hivi makanisa mengi yameshaanza kuadapt, si ndio?
Yeah.
Hata kuna dini zingine tofauti ambazo zimeanza kuadapt kwamba mtu anapokufa inakuwa ni incarnations, anaweza kabeba umbo jingine akajibadilisha akawa umbo hili akawa umbo Kwa hiyo tunaona tayari kwamba shetani kwa namna fulani tayari ameshaushika ulimwengu kwenye fundisho la umizimu.
Akaenda akazaliwa tena upya. Na jambo lingine, hasa hizi movie na magazeti, vitabu, siku hizi novels, hizi novel, vitabu vimejaza sana umizimu.
Kilichobaki Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtoto mdogo kabisa anaelewa kabisa kwamba mtu akifa bado anaishi, mtu akifa ataenda kuzaliwa.
Yeah. Yeah. Na.
Kuna movie zinatoka kila siku kwamba mtu anakufa huku anaenda kuonekana amezaliwa huko na kadhalika kadhalika. Hizi zote ni njama za mwovu shetani kutuafect.
Bwana Tossy amenikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Mfano kuna movie fulani imetrend hivi kati inaitwa Wakanda Forever.
Okay?
Ni movie ya ki-demon sana, yani ina mambo mengi ya kimizimu kwamba mtu anapokufa hapa anaenda kuzaliwa katika ulimwengu mwingine.
Mwingine kabisa.
Au anakuwa mtawala katika ulimwengu fulani. Kwa hiyo zile ni movie ambazo zinajenga katika fikra za watu kwamba kumbe mtu anapokufa hafi. Ndio hicho kinarejea kile ile iko iliyosikika Eden kwamba hakika mtafanyaje?
Hamtakufa.
Hamtakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kwa namna gani ulimwengu shetani amefanyaje? Ameukamata.
Ameuteka.
Na sasa hivi kilichobaki ni utakaso wa Jumapili. Ndicho kinachotafutwa.
Exactly. Yeah.
Na watakapofikia ile hatua wakaunganisha ulimwengu, basi hapo ndipo ukamilifu wa uasi wa amri ya Mungu utakuwa umefanyaje? Umefikia katika kikomo. Nimalizie nukuu.
Naam.
Inasema kwamba wakati fundisho la kwanza linajenga msingi wa imani ya umizimu, fundisho la pili linajenga mshikamano wa kuikubali Rumi. Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyosha mikono yao katika upande mmoja hadi mwingine wa korongo refu, kushikana mikono na umizimu. Watavuka shimo kubwa kushikana mikono na mamlaka ya Kirumi, na chini ya mvuto wa muungano wa mamlaka tatu hizi itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Marekani ndio itakuwa mkono wa mbele kuunga haya mafundisho mawili. Marekani kwa nini imetajwa katika Ufunuo sura ya 13? Mnyama atokaye katika nchi kavu anakuja kama mwanakondoo, lakini mwisho ataenda kama nani? Kama joka.
Kama joka.
Ndicho kinachozungumziwa hapa. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tumeitambua kweli, hebu tumuombe Mungu atuweke huru na haya madanganyo ya mwovu Ibilisi.
Asante sana Bwana Pasco.
Naam.
Natamani kama kila mmoja angesema kama Yeshua alivyosema kwamba tumepewa machaguzi, tumepewa ukweli, tumepewa kila kitu, na ni wakati wetu wa sisi kuchagua. Chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu, mimi na Bwana Pasco tumeamua kumtumikia Mungu. Haleluya.
Amina.
Matengenezo yanaendelea. Hii ni mada nyingine ambayo tutaipitia kwa haraka zaidi. Bwana Pasco, karibu.
Naam.
Matengenezo yanaendelea. Kila siku tunasikia habari za matengenezo na watu wengi wanabadilika, lakini kuna wengine ambao tumedumu kubaki katika yale yale miaka nenda rudi.
Naam.
Matengenezo yanaendelea. Ni mada gani ambayo tunaambiwa hapa? Karibu.
Asante sana Bwana Tossy kwa swali zuri. Kuna kitu fulani Waadventista tunatembea nacho kinaitwa uamsho na matengenezo.
Na Revival and Reformation.
Kuna jambo moja revival and reformations. Kuna kitu kimoja kinahusika na mambo ya kiroho, lakini kuna kitu kingine kinahusika na mambo ya kimwili. Unaposema kuhusu swala la uamsho, swala la uamsho ni jambo la kiroho.
Na.
Ina maana hilo ni maombi zaidi tu ndio yatatufanya tufanyeje? Tuinuke nini? Kiroho. Si ndio? Lakini kuna swala jingine la matengenezo. Hili linaambatana pia na matendo ya kiroho lakini nani? Na kimwili.
Kimwili.
Na ndio maana tunaenda na mambo mengi kama dress reforms, si ndio? Eating styles, mambo mengi tofauti ndio tunatakiwa tuyafanye katika wakati wa mwisho. Na kuna mambo matatu hapa ameyataja ambayo yanaweza kutusaidia katika nini? Wakati wa mwisho tunapokuwa tunaelekea katika kufunga historia ya ulimwengu huu.
Na.
Kuna jambo la kwanza ametaja Biblia. Na nashukuru sana Waadventista, kati ya misingi mizuri ambayo wanayo moja nini? Ni Biblia, maandiko matakatifu.
Biblia.
Kwa nini maandiko matakatifu?
Na.
Mwovu Ibilisi wakati analeta majaribu kwa Kristo, Kristo alisimama kwa nini? Kwa maandiko.
Kwa imeandikwa.
Si ndio? Kwa hiyo hapo ndipo tunasimikwa. Tunasimikwa katika nini? Katika maandiko matakatifu. Na tukiyafahamu vizuri na tukijifunza vizuri, tukamwomba na Roho Mtakatifu akatusaidia, tutaweza kusimama, kwa sababu atakapokuja na majaribu yake, tutasema hakika imeandikwa hivi na hivi na hivi.
Labda kwa kuongezea hapo Bwana Pasco umesema vizuri sana.
Na. Yeah.
Labda nikwambie tu ndugu mpenzi mtazamaji, shetani haji kukudanganya, yani from nowhere, yani kutoka tu mahali kokote, anakuja kukudanganya kwa kile kile ambacho unakiamini.
Yeah.
Na cha ajabu zaidi tunamuona anaenda kumwambia Yesu. Labda ningetaka kusema kwamba shetani anasoma Biblia sana. Kama usome Biblia hautaweza kuhimili pale shetani atakapokuja.
Kweli.
Yesu kama angekuwa hasomi Biblia, angekuwa hajafundishwa, hasomi kwa bidii, asingeweza
Kumshinda
kumshinda pale mwovu alivyokuja.
Yeah.
Kwa sababu mwovu alikuja na yale yote aliyoyasema yalitoka pale, kwamba jitupe sijui kwa sababu amekuagiza atakulinda.
Atakuagiza malaika yeah.
Ukisoma Zaburi pale imeandikwa Yaani kila anachokileta kimeandikwa, kimeandikwa. Hata anapomjaribu Hawa, alimjaribu kwa kila kitu ambacho, ila katika ukweli huo anaongezea chachu zake.
Yeah. Anaongezea. Yeah.
Hivyo tujitahidi kusoma maandiko kwa sababu ndiyo matengenezo yenyewe. Karibu Bwana Pasco, malizie.
Lakini cha pili anazungumzia kuhusu Kristo.
Naam.
Kristo ndiye nanga yetu. Na ndio maana alisema hivi, mwachunguza maandiko kwa kuwa mnadhani kwamba mna uzima ndani yake, lakini hayo ndio yananifanyaje?
Okay. Ndani yake
Yananishuhudia. Kwa hiyo kumbe kujifunza maandiko tu bila Kristo nao ni nini? Ni bure. Kwa hiyo tunatakiwa pia kuwa na Kristo katika siku ya mwisho. Na ndio maana anasema hivi, wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya nani? Ya mwana-kondoo.
ya mwana kondoo
Mwana-kondoo nani? Tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya nini? Ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Kwa hiyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo pia na Yesu Kristo ndiye atakuwa kiini cha mafundisho yetu. Tunapokuwa tunapeleka kwa ulimwengu mafundisho mengi, tutakuwa tuwafundishe nini? Na ndio maana anasema kwamba hitaji letu kuu la wakati wa mwisho ni Yesu nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa sababu yeye ndiye mpatanishi wa dhambi zetu. Pasipo yeye hakuna upatanisho. Lakini kuna jingine la tatu anasema kuhusu Roho Mtakatifu. Na hili sasa analiuianisha na mvua ya nini? Ya masika. Ile ambao watakatifu ndio itakwenda kumaliza kazi ya mendo malaika huyo sasa wa 10 na sura 10 nani sura Ufunuo sura 18 mstari wa kwanza anakuja kutia nguvu nini? Ule ujumbe wa malaika watatu ni mvua ya masika ambayo itamwagwa kwa wote waliojitakasa kwa ajili ya kuimaliza nini? Kazi ya mwisho. Na wakati huo sasa ndipo watu wengi sasa kutoka katika makanisa ya nje, na ndio Isaya anasema kwamba wale vipofu wa Injili, viziwi ambao hawakuwahi kusikia neno lolote, wale ambao hawakuwahi hata kuona unabii, wale ambao waliona kwamba chuo cha unabii kama kimefungwa, watauona zaidi nini?
Vipofu wataona.
Unabii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio litakuwa tena hitaji la mwisho kubwa. Sasa hivi tu tunapapasa, lakini ile itakapokuja ile burudisho kuu, ile ndio itakwenda kumaliza nini? Kazi. Na hapo ndipo sasa Isaya anasema kwamba shamba nani Lebanoni itageuzwa kuwa ni shamba lizalo miti mingi sana.
Kila kitu.
Yaani watu wengi watatoka katika maeneo ya nje watakuja katika kanisa, wakati wale ambao kujitakasa nafsi zao wakitoka nini? Nje ya kanisa. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo tumehusiwa tuyashike wakati huu tunapokuwa tunajifanya kwa matengenezo kwa ajili.
Asante sana. Kwa kuna jambo moja hapo. Kuna watu wataingia na watu, unaweza ukawaambia nini wale watakaotoka?
Watatoka. Wale watakaotoka, ni labda tu niwaase kitu kimoja. Ni vibaya sana kukaa sehemu wakati uko umeshika nafasi ya nani? Ya mtu. Tunafahamu kwamba kuna taji, si ndio? Kuna taji, na taji inaelezwa kwa maneno mawili ya Kiebrania. Kuna Stephanosis na kuna diadem, lakini taji ambayo tutakuwa tuitafute sisi ni Stephanosis. Na Stephanosis ni ile taji ambayo unaipata mpaka uishindanie. Yaani mfano umeenda vitani, baada ya kushinda unaipata nini? Hiyo taji. Kwa hiyo tuko vitani, ili kuipata ile taji lazima upanyeje? Upambane. Kwa hiyo ni waase tu kwamba si vizuri kuja siku ukaachia siti akakaa mtu mwingine afu ukaondoka kwa miaka yote hiyo.
Akakaa mwingine.
Kwa nini kujitaabisha kwa miaka yote afu ukaishia upotevuni?
Yaani umeenda kufanya kazi kutoka asubuhi mpaka saa 9 na mnatakiwa mpewe reward saa 12, unaamua kuondoka kwa sababu umechoka. Unaacha masaa matatu machache. Tumetoka mbali. Hakika tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sana.
Lakini tunakokwenda ni karibu.
Ni karibu sana.
Usiku umeendelea sana, asubuhi karibu. Na tuyavue matendo ya mwili.
Matendo.
Mungu awabariki sana. Naam, tunapoelekea kumaliza hapa ni tuangalie mada nyingine inasema utukufu wa Mungu unaijaza nchi. Karibu Bwana Pasco.
Anapozungumzia utukufu wa Mungu unaijaza nchi, kama nilivyoanza katika utangulizi kwamba anapozungumzia utukufu anazungumzia sifa ya nani?
Naam. Ya Mungu.
Sifa ya Mungu. Na kimsingi watu wengi tumekuwa tukifocus kwamba pambano kuu linahusu nini? Swala la ibada tu. Lakini pambano la Mungu, pambano kuu linahusu vitu vingi sana. Na mfano mzuri ameainisha hapa, amesema kwamba kuna heshima na kuna sifa, si ndio?
Na sifa ya Mungu.
Kwa nini Mungu tunampa heshima? Tunampa Mungu heshima kama muumbaji wa mbingu na nchi. Na ndio maana wakati anajitokeza kwa Yohana, anapomtuma anasema kwamba kisha nikaona malaika akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa, kila lugha, jamaa, kwamba msujudieni aliyezifanya nini?
Na kila taifa, lugha, mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
Aliyezifanya mbingu na nchi. Na vyote vilivyomo. Na anamwambia kwamba Yohana na chemichemi. Kwa nini anataja chemichemi? Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmo ambapo kilikuwa jangwani. Anamwambia kwamba mimi ndiye niliyeumba hizi mbingu na nini? Na nchi.
Na nchi.
Lakini si mbingu tu na nchi, hata hizo chemichemi unazoziona hapo, kwa sababu jangwani kitu kimoja tu ambacho kinatumika kama source ya maji ni chemichemi, si ndio? Anamwambia kwamba hata hizo chemichemi unazoziona hapo ndio mimi nimefanyaje? Nimeziumba. Kwa hiyo tunapaswa tumpe Mungu heshima kwa sababu yeye ni muumbaji wa mbingu na nini? Mbingu na nchi. Lakini kuna kitu kingine hapa kinasema kwamba sifa. Sifa. Shetani anapambana kuichafua sifa ya nani? Sifa ya Mungu.
Ya Mungu. Siku zote
Na ndio maana hata mbinguni pambano lake ilikuwa ni kuichafua nani? Sifa ya Mungu kama dikteta.
sifa ya Mungu.
Mungu kama dikteta.
Dikteta.
Kwa nini kuna haja gani ya kuwa na sheria? Kwa nini malaika tu tusimhubiri Mungu kwa uhuru? Kuna haja gani ya kuwa na sheria kumwabudu Mungu? Kwa hiyo aliwasilisha sifa ya Mungu kama nani? Kama dikteta.
Dikteta.
Na ndio maana Mungu akamtuma mwana wake wa pekee ili aje afunue nini?
Upendo wake.
Afunue upendo wake.
Kwa hiyo ndio sifa ya Mungu kubwa. Na anasema kwamba Mungu anapokuwa anauzilisha utukufu wake, Mungu katika kipindi fulani tunakumbuka wakati Musa anatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani, kuna wakati Mungu Musa alimuomba kwamba Mungu, umeniongoza kwa miaka mingi, lakini kwa nini sijawahi kukuona nini uso wako? Je, unaweza ukanionyesha tu kidogo hata sura yako nikaiona? Si ndio? Lakini Mungu anamwambia kwamba hamna mwanadamu awezaye kuniona akafanyaje?
Akaishi.
Akaishi. Na mtu some Kutoka 33:18 hadi 19.
Kutoka 33:18 neno la Mungu limeandikwa.
18 hadi 19. Naam.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Naam. Yeah.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote.
Ishia hapa hapo Bwana Tossy. Kwamba aliomba aonyeshwe nini? Utukufu wa Mungu. Lakini Musa anapoomba kwamba aonyeshwe utukufu wa Mungu, Mungu anasema nitapitisha nini? Wema.
Wema.
Wema, upendo ndio sifa ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana Mungu alikuja kujidhihirisha kama upendo. Na ndio maana hata katika kifo cha Yesu Kristo pale msalabani Calvary, malaika walistaajabu sana. Kwa sababu pale ilikuwa ni ndio udhihirisho wa nani aliyekuwa dikteta kati ya shetani na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Wakasema huyu ndio aliyekuwa anamlaumu Mungu kwamba Mungu ndiye alikuwa dikteta. Je, kwa nini kwani Yesu Kristo ni kosa gani alilifanya?
Hamna.
Hana kosa ambalo alifanya, lakini alimwangika wapi?
Msalabani.
Msalabani. Kwa hiyo pale ndio ilidhihirika sheria ya nani? Ya upendo ya Mungu.
Na kipindi kile walikuwa wanasema ukiona mtu ameangikwa msalabani, yani hiyo ni adhabu kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kutokea.
Kubwa kabisa. Kwa sababu ilikuwa inasema kwamba amelaaniwa aliyetafanya aliyetundikwa msalabani.
Amelaaniwa aliyewekwa msalabani.
Kwa hiyo yani utaona kwamba ni Mungu aliamua kuja kudhihirisha upendo wake kwa ulimwengu mzima. Akamtoa mwana kwa nini? Wa pekee, ili kila aaminiye afanyeje? Aokolewe. Kwa hiyo utaona kwamba shetani sio tu kung'ang'ania ibada, lakini anataka kuchafua nini?
Aokolewa.
Sifa ya Mungu. Yani kama sifa, ndio maana utasikia leo, mnashika sabato, sabato ni mzigo. Nini hivi na hivi. Yani kwa hiyo ni kuichafua sifa ya Mungu, yani kana kwamba sheria ya Mungu ni nini? Ni kandamizi kwetu.
Asante sana. Asante sana Bwana Pasco. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu wetu ni upendo. Siku zote katika kila karne amedumu kudhihirisha upendo kwa watu wake. Kwa nini wewe usiwe mmoja wao wa wale watu ambao wataupokea huo upendo wa Yesu Kristo? Jitahidi kujiandaa yale yote ambayo mazuri ametuandalia. Ukisoma katika Marko, nadhani ni Marko, Luka 14, anasema ninakwenda kuandalia, ametuahidi ameenda kutuandalia makao.
Makao.
Panga kuwepo pale. Mwana kondoo, mwana kondoo aliyechinjwa. Hii ni mada yetu ya mwisho kabisa. Mwana kondoo, mwana kondoo aliyechinjwa. Yesu katika kila kipindi cha maisha yetu katika dunia amekuwa akitambulishwa kama mwana kondoo. Wana wa Israeli zamani walikuwa wanachinja wanakondoo kama ishara ya kumdhihirisha Yesu ambaye atakuja afe pale msalabani. Kama tulivyosema hapa, atakufa bila kosa. Mwana kondoo alikuwa anachinjwa kwa sababu ya wana wa Israeli kutenda dhambi. Kwa hiyo anachinjwa kama badala ya wao kuchinjwa. Vivyo hivyo ilikuwa kwa Yesu. Mwana kondoo, mwana kondoo aliyechinjwa. Bwana Pasco, karibu.
Na asante, nashukuru. Natambua neno moja tu ya kwamba mshahara wa mtenda dhambi nini? Ni mauti.
Ni mauti.
Lakini kwa nini hatufi? Ni kwa sababu ya mwana kondoo aliyefanya nini?
Aliyechinjwa.
Aliyechinjwa. Na maandiko yanasema kwamba mwana kondoo alichinjwa tangu nini?
Kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Kwa misingi ya dunia. Ina maana hata kabla mwanadamu hajaanguka, Yesu Kristo alikuwa ameshajitoa kwamba atakuja kufa kwa ajili ya nini? Ya dhambi za mwanadamu. Na hili swali limekuwa likitatanisha wengi sana. Kwa nini kama alijua hakuzuia, si ndio? Lakini tu niwaambie msikilizaji kitu kimoja ya kwamba yani Kristo hawezi kumlazimisha mtu kufanyaje? Kumwabudu.
Kumwabudu.
Ule ulikuwa ni uhuru ambao uliwekwa pale Eden. Na kusema kwamba ile tatizo, lile jaribu nani hao kulishindwa ni kutoa uzuri kwa nini? Kwa dhambi. Mungu alikuwa amempatia kila kitu, alikuwa amemuumba katika ukamilifu kuweza kulishinda ile nini? Lile jaribu.
Na jambo lingine ni kwamba kama angekuwa ametuumba na ana claim, anadai kwamba ametuumba wanadamu tuko huru, alafu akatuweka tuwe kama remote, remote, yani tuwe tuna kama TV au robot tunakontroliwa, asingekuwa ni Mungu mwenye upendo.
Robot. Yeah. Ndio.
Na ndio maana akadhihirisha upendo wake kwa kutuacha tuwe huru, tufanye tunachoweza kukifanya.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Yani ndio hivyo. Ina maana huyu mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini?
Ya ulimwengu. Kwa hiyo yani wakati anakuja sasa, ndio maana hata Adamu baada ya kuwa amekwisha kuanguka pale dhambini, mwana kondoo anafanyaje? Anachinjwa kumwakilisha yeye ambaye angelifanyaje? Angelikuja. Na hata walivyokuwa kitenda zamani, nashukuru sana umechangia mwanzoni, hata waliokuwa kichinja zamani mwana kondoo hawakutakiwa tu kutazama katika yule mwana kondoo, ila walitakiwa watazamie ile ahadi ambayo ingelikuja nini?
Baadaye.
Katika utimilifu wake baadaye. Kwa hiyo hata wao walipokuwa wakizifanya zile kaida za dini, walitakiwa watazamie yeye ambaye angelikuja kukamilisha hizi nini? Hizi huduma. Kwa nini mwana kondoo alichinjwa? Hapa tunapata kitu kimoja, damu. Damu ya nani? Ya mwana kondoo. Kwa sababu ile mwana kondoo alifanyaje? Alichinjwa, na kilichokuwa kinatumika pale ni damu, na ndio ilikuwa inanyunyiziwa hata katika patakatifu. Kwa hiyo hapa kinachohitajika ni nini? Ni damu ya mwana kondoo. Na ndio maana mwanzo nimesema kwamba wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya nini? Ya mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Kwa nini damu ya mwana kondoo? Tunaokolewa haki kwa imani.
Imani.
Na hata watakaosimama katika siku ya mwisho watasimama kwa sababu ya nani? Ya Yesu Kristo. Na ndio maana kitabu cha maandiko ya awali kinasema kwamba walizivua taji wakasema nini? Hatustahili. Hata wale wazee 24 wanazivua taji zao wanazitupa mbele, wanasema kwamba hatustahili. Lakini kwa nini wanastahili? Ni kwa sababu kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo wamepata nafasi ya kuingia tena katika nini?
Ya mwana kondoo.
Kukubaliwa katika malango ya mbinguni. Kwa hiyo kwamba hii muktadha wa mwana kondoo aliyechinjwa kunatupatia sisi ni namna gani tutakavyoweza kushinda katika wakati wa mwisho. Kuna watu wanajaribu kuingia mbinguni kwa matendo yao. Na ndio maana utakuta wanasema kwamba leta sadaka, leta mambo fulani, leta mambo fulani, utabarikiwa. Kuna wengine wanafikia hadi mbali wanauza vyeti, si ndio? Wanauza vyeti, kuna sehemu wanauza ubatizo. Ule ni kujaribu kutafuta haki ya ametoa zaidi.
Anasema baraka zinaenda kwa mtu mwenye ametoa zaidi.
Lakini wanasahau kwamba tunaenda kwa haki kwa imani, si ndio?
Jambo ambalo Amen.
Na ndio maana nani Yakobo wakati amelala pale Bethel, si ndio? Alionyeshwa ngazi ikiwa inatoka wapi? Juu mbinguni ikiunganisha na nani?
Juu.
Ile ngazi ilikuwa inamwakilisha nani? Yesu Kristo. Kwamba yeye ndo anatuunganisha na nini? Na mbingu.
Na mbingu.
Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kufika kule kwa kupitia nini? Matendo yake. Na ndio maana mnara wa Babeli haukufika kule juu. Ingelikuwa mwanadamu anaweza kufika kwa matendo yake, basi ule mnara ungefanyaje? Ungefika juu, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Ya watu.
Lakini kwa nini hawakufika kule? Kwa sababu tunaweza tukafika tu kule kwa damu ya nani?
Ya mwana kondoo.
Mwana kondoo. Hakuna atakayekuja kwa Baba isipokuwa kupitia nani? Kupitia mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye atakuwa kuwa kiini cha mafundisho yetu. Tunapopeleka kwa ulimwengu tunatakiwa tuelekeze katika damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Leo kuna dini zimeibuka, dini mbalimbali. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu Kristo alikuja tu kama nani? Kama mtume, lakini si kama Mungu. Lakini laiti kama ungejua hata maana ya neno Emmanuel, sidhani kama mtafaruku ungekuwepo katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye atakuwa kuwa kiini cha mafundisho yetu. Tunapopeleka ana hata ufunuo wenyewe ni nani? Ni Yesu Kristo. Na ndio maana nasema hivi, ufunuo wa Yesu Kristo, tusome sura ya kwanza tu hapo uone. Sura ya kwanza tu, Ufunuo sura ya kwanza.
Ufunuo sura ya kwanza.
Ufunuo sura ya kwanza. Hata ufunuo wenyewe tu kitabu cha unabii.
Imeandikwa Ufunuo wa Yesu Kristo.
Yeah. Hapa hapo ufunuo wa nani? Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Japokuwa kitabu kinatoka Ufunuo wa Yohana, lakini inatakiwa iwe nini? Ufunuo wa nani?
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Naam. Asante sana Bwana Pasco, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Kimsingi ndugu mpenzi mtazamaji, nina imani kabisa umebarikiwa. Na hili ndilo lililokuwa somo letu katika juma hili. Bwana Pasco, ningetaka kukuuliza kwamba una nini cha kumwambia ndugu mpenzi mtazamaji?
Hata tu mimi niwafundishe kitu kimoja, niwaelekeze kitu kimoja kwamba katika lesoni yetu juma hili tumejifunza mambo makuu mawili, ni neno na damu ya mwana kondoo.
Naam.
Hivyo ndivyo tunatakiwa tuvishikilie kwa sasa. Tunatakiwa tuwe ni watu wa kujifunza maandiko, kwa sababu hata shetani anapoleta uongo, anauleta uongo kujaribu nini? Ili utilie mashaka kweli ya nani? Ya neno la Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo tutakuwa tuwe ni watu ambao ni wa kujifunza maandiko sana, lakini pia na maombi. Cha pili ni damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo ndiye nanga yetu. Nashukuru kwa baadhi ya Ukristo, dini nyingi zinamkubali Yesu Kristo kama nani? Kama Mungu, si ndio? Lakini kuna wale wenzetu ambao hawamkubali. Labda tu niwaambie kitu kimoja kwamba hakika hakuna atakayeenda mbinguni pasipo kukiri nani?
Atheist.
Damu ya Yesu Kristo kama ukombozi wetu binafsi, kwa sababu tunatambua kwamba mwanadamu alianguka dhambini, na alipoanguka dhambini akawa hawezi tena kuingia katika nini?
Yesu Kristo.
Malango ya mbinguni kukubaliwa tena, kwa sababu ilihitaji damu ya mwenye haki ambaye hajawahi kutenda dhambi hata hii moja alipe, ili ndio iokoe watu.
Ndio iokoe watu. Na nani ambaye angeweza? Damu ya nani ambayo ina hadhi kuendana na gharama ile ambayo alilipa kwetu?
Kristo alilipa kwetu. Yaani tu niwaambie kitu kimoja ya kwamba mwanadamu alipotenda dhambi, uhusiano wa mwanadamu na Baba ulikatika.
Katika kabisa.
Kwa hiyo akahitaji mediator, yani mpatanishi ambaye atasimama kati ya mwanadamu na nani?
Katikati.
Na Yesu Kristo. Sasa ukimkataa Yesu Kristo, nani atakaa? Viongozi wetu leo wengi wako makaburini hadi leo. Nani ambaye anakunani maana Mungu ni mtakatifu, si ndio?
Na.
Na ule utakatifu wake huwezi kukaribiana na dhambi, na ndio maana wakati anaingia Edeni Adamu anajificha.
Na cha ajabu zaidi tunaona kuna viongozi wa dini wengine wanasema kwamba watu waende wakaombe msamaha kwao.
Yeah.
Wao wenyewe ni wadhambi.
Ni wadhambi wao wenyewe, si ndio?
Tunaona dhambi nyingi wanazifanya na wao wenyewe wanakufa.
Kabisa. Wanakufa vizuri mno.
Na siku hiyo ya mwisho itakuwa ni kimbembe.
Itakuwa ni kimbembe.
Kuna mtu. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa somo letu kwa juma hili, na Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.
Kumbuka wakati mwingine tukija tutakuwa tunaingia katika lesoni Tutakuwa tunaingia katika lesoni mpya.
mpya.
Mungu akubariki na akutie nguvu. Nikusii tu amua kufanya matengenezo.
Amen.
Basi tunapofunga, Bwana Pasco tupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu Mungu mkuu ketie mahali pa siri juu mbinguni, sifa na utukufu zikurudia wewe, kwa maana Bwana umetuongoza mwanzo wa mijadala hii mpaka sasa tunapokwenda kuhitimisha. Kambariki mtazamaji, kae pamoja nasi, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, naitwa Baraka Tossy. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy Media Channel, nikusii hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na kucomment, na kisha kumbuka kugusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata jumbe fupi pindi pale tunapoleta video yoyote katika channel yetu hii. Mungu akubariki, naamini utabarikiwa.